Moja ya mataifa ambayo sasa hivi imeonyesha nguvu kabisa na juhudi kwamba wao wako pamoja na nchi ya Palestina, yani katika ukanda wa Gaza, yani Hamas ambayo inapigana na Israel mpaka sasa hivi ni Uturuki. Uturuki yenyewe imeweza kusema wazi kwamba taifa lolote linaloizingua Palestina hasa katika ukanda wa Gaza, basi yenyewe itakuwa nyuma yake. Yani kwa kifupi ni kwamba hawa jamaa wamejitoa mhanga, na hii kauli sio kwamba labda ni mtu baki tu wa pembeni au kiongozi gani, ila ni rais wa nchi hiyo kumradhi, ambaye ni Tayyip yupo huko Uturuki. Ni rais ambaye anajulikana kwa Recep Tayyip Erdogan. Amesema kwamba hakuna anayeweza kutufanya tu Amesema hakuna mtu anayeweza kutufanya tuite Hamasi shirika la kigaidi. Na wakati huo Marekani na mataifa mengine ambayo ni ya kimagharibi yanataka tu kuwanyonya hawa wa Palestina, wanasema Hamas ni kikundi cha magaidi. Na hii kauli mimi nimewahi kuizungumza mwanzo kwamba mbona Palestina hawajawahi kulalamika? Yaani kama serikali ya Palestina ikilalamika kwamba Hamas ni kikundi cha wahuni, Hamas ni kikundi cha kigaidi, hawajawahi kusema hata siku moja. Ila wanaozungumza hayo mambo kwamba Hamas ni kikundi cha magaidi, Hamas ni kikundi cha watu ambao si watu ambao ni wazuri, wapo kwa ajili ya kuharibu nchi, lakini nchi husika haijawahi kusimama na kusema hayo. Mimi nafikiri ingekuwa iko hivyo kama Marekani inavyosema kwamba hawa watu ni magaidi, basi Palestina ingekuwa tayari wote wameshasimama kupigana na Hamas. Lakini vita yote itoke inaanza toka muda mrefu sana, yani tutoke mwaka 1947 ndio ujue kwamba hapa kuna mchezo mchafu ambao unafanyika na mataifa magharibi wakitaka kuichukua hiyo taifa la Palestina kinguvu, tena hasa katika ukanda wa Palestina wa Gaza. Kwa hiyo mtazamaji, hiki kinachoendelea, hizi mbwembwe zote ni figisu na ni ukorofi wa hayo mataifa. Na ndio maana huyu rais kutokea nchini Uturuki Erdogan amesema kwamba hatujawahi kusikia au kutambua sisi kama washirika wa karibu na Palestina kwamba labda Hamas ni kikundi cha kigaidi au cha kiharifu. Na amesema kwamba yeye atakaa nyuma ya Hamas mpaka mwisho wa vita hii. Na ina maana kama kuna mataifa mengine ambayo yanaendelea kuwasaidia hawa, basi waendelee kuwasaidia, lakini mwisho wa siku Uturuki na Palestina ni pete na kidore. Yani ni sasa kwamba useme maji na samaki. Samaki akikosa maji anakufa. Yani miti na ardhi. Miti bila kukaa kwenye ardhi ni michache sana ambayo inaweza ikasurvive. Lakini la sivyo, miti, ninapozungumzia miti inataka iwe kwenye ardhi. Basi ndivyo ilivyo karibu na ushirikiano walionao kati ya Uturuki na Palestina. Ni tofauti kabisa na mataifa mengine ambayo yamekuwa ya kihuni. Mtazamaji, hebu fikiria kwamba jinsi inavyokuwa sasa hivi na fujo ambazo zote zinazoendelea katika taifa la Israel. Hizi fujo ambazo wanazozifanya kwa ajili ya kuiharibu Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza, kuharibu uchumi wao. Na kweli wameharibu uchumi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi Gaza hawana ile nguvu ya uzalishaji, haipo ile nguvu ya kusimama kwa pamoja kama taifa wenyewe kushikamana kwenye miundombinu yao, kwa sababu miundombinu ishaharibiwa, kwa nguvu ishapotea. Na vifo vilivyosababishwa katika hiyo nchi ni vilio kwa watu wengi, kwa sababu watu waliopotea hapo au waliokufa, wamekufa watu wengi ambao wengi wao wamepoteza ndugu zao, na ninaposema ndugu zao hapo utakuta kuna majomba, kuna baba, kuna mama, kuna mashangazi, yani ni taflani. Na wengine ni watu ambao walikuwa wanategemewa sana katika familia zao, katika koo zao, kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wapo nyuma. Kwa unashangaa mtu mmoja aliyeuawa ni sawa sawa ameua watu 300, 200 au 100 huku nyuma, watu waliokuwa wanamtegemea. Hebu fikiria kwa mfanya biashara ambaye alikuwa na biashara yake ya kiwanda kikubwa. Ni kiwanda kinafanya kazi katika nchi ya Gaza au ukanda wa Gaza, nchi ya Palestina.
Watu ni wengi, let's say labda ni watu 1000. Hicho kiwanda kimekuwa shutted down, yani kimefungwa kwa sababu ya vita. Watu wangapi walikuwa wanafanya kazi wanategemea hicho kiwanda kiweze kulisha familia zingine? Kwa hiyo tukaelewa ni namna gani unyama ambao unafanywa na hawa watu ambao wanasema kwamba ni taifa teule la Mungu, lakini wanachokifanya hakiendani kabisa kabisa na kuwa watoto au taifa teule la Mungu. Na mbaya zaidi, hili taifa teule la Mungu ndilo taifa la pekee katika Mashariki ya Kati ambalo limeidhinisha ndoa za jinsia moja, linasherehekea ndoa hizi sherehe za mashoga duniani. Unaweza ukaelewa ni kiasi gani hawa jamaa taifa teule la Mungu jinsi walivyomkana Mungu kwa kiwango kikubwa na kufanya mambo yao ya ajabu. Sijui maana hata kwenye familia, kwenye nyumba fulani, familia fulani, kunaweza kuwa na mtoto ambaye ni pendo la baba au mama, hata afanye upumbavu hawezi kuachiwa. Pengine ndo jinsi ilivyo kwa hawa jamaa wa Zayuni, kwa sababu kinachoendelea mtazamaji ni mauaji, mauaji, vifo, vifo, vifo katika taifa la Palestina, katika ukanda huo wa Gaza. Watu wengi wameshapotea na wameshuka kabisa katika ukanda huo wa Gaza, lakini kwa chini kabisa katika mji wa Rafah. Sasa kinachoendelea ni maangamizi, kinachoendelea ni uhalifu, na mbali na kwamba kuna mataifa ambayo yameungana na hawa na Wapalestina, lakini Uturuki yenyewe kama Uturuki imesimama kidete na kusema kwamba sisi tutakuwa nyuma ya hawa ndugu zetu, japo kuna mataifa mengi sana ambayo yako nyuma ya Palestina. Namaanisha kwamba kuna Syria iko nyuma ya Palestina, kuna Lebanon iko nyuma ya Palestina, kuna Irani, alafu bila kusahau hawa wale jamaa wa Houthi ambao ni wako huko Yemen. Kwa ukiangalia ni kama vile yani hawa jamaa wa Zayuni, hawa jamaa hawa Wayahudi wametengwa na ukanda mzima wa Mashariki ya Kati, zaidi zaidi Mashariki ya Kati, zaidi zaidi yani nazungumzia hawa Wafilisti au wa Palestina, ndo watu ambao wamekuwa na nguvu kubwa na wanaungana na wanakubalika na wenzao ambao wanashirikiana nao. Fikiria Uturuki jinsi ilivyo huku mbali huku, alafu iko karibu kumsaidia na kumsapoti Mpalestina katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji, hebu fikiria upo sehemu alafu nyumbani huko unataka kufanya kitu hakikubariki. Wanaokukubali ni watu wengine wa mbali kabisa. Jua kabisa hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwenye jamii yoyote unapoenda lazima uangalie hiyo jamii wanafanya nini, alafu engage na vitu ambavyo wanavifanya. Tofauti kabisa kwa hawa Wazayuni ambao wameingia katika nchi ya Palestina, wamekaribishwa katika nchi ya Palestina, alafu wao wenyewe ndio wamekuwa watu wa kwanza kuwafukuza wenyeji, kitu ambacho ni maajabu. Na mimi nasema ni maajabu na ni uhuni na ni ukorofi uliozidi kiwango cha rami. Mtazamaji, tuambie kwenye comment maoni yako nini juu ya hiki kinachoendelea kwa hawa Wafilisti pamoja na Wayahudi au Wazayuni wanachokiendeleza huko katika ukanda wa Gaza. Tuambie kwenye comment, vipi muungano huu wa kuonesha kwa wazi wazi Uturuki kwa ajili ya kuwakubali hawa wazee wa Gaza? Tuambie kwenye comment. Bye bye.